Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mapambano yanaendelea. Bara la Afrika linatumia mbinu mbalimbali kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona. Kasi ya maambukizi yaongezeka nchini Marekani, takriban robo milioni tayari wameambukizwa virusi vya korona. Na tutatazama jinsi baadhi ya watu waliojiajiri wenyewe wanavyotafuta njia za kupata riziki baada ya kipindi hiki kigumu cha korona.
Kufanya concerts pale online, Facebook, Instagram. Sasa hivi tuna wakati mwingi sana, kuna mahali tunaenda. Kwa hivyo ukiweka pale online, watu wengi wako tayari kusikiza.
Sina amani na kutafuta wewe.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi kuhusu janga la korona duniani. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Virusi vya korona vimesambaa karibu katika mataifa yote ya Afrika isipokuwa Sudan Kusini, Lesotho, Sao Tome na Principe na visiwa vya Komoro. Kuna zaidi ya wagonjwa 7,000 ambao wamethibitishwa kuwa na ugonjwa wa COVID-19 barani Afrika, huku kukiwa na vifo takriban vya watu 300 katika mataifa 51 ya bara hilo. Malawi ndio nchi ya hivi karibuni kabisa kutangaza maambukizi mapya baada ya watu watatu kukutwa na virusi vya korona. Na utakumbuka kuwa Malawi imepanga kufanya uchaguzi wa marudio ya uchaguzi wa urais mwezi wa 6 baada ya matokeo ya mwaka jana kufutwa na mahakama ya katiba mwezi Februari. Lakini mbali na taarifa za maambukizi mapya na vifo, zaidi ya watu 650 wameweza kupona virusi vya korona. Nchini Nigeria, hata hivyo, idadi ya maambukizi inaongezeka na inakaribia watu 200. Mamlaka za Nigeria zinasema wanapima watu 1,500 kila siku kuona kama wameambukizwa. Nchini Zimbabwe, wanapokaribia kumaliza wiki ya kwanza ya kutotoka nje, wakati korona imesababisha vifo vingi duniani, wananchi wa Zimbabwe wana wasiwasi kuwa zuio la kutotoka nje litawakosesha chakula katika taifa ambalo linataabika kulisha wananchi wake. Sammy Awami anatuarifu zaidi kuhusu hali ilivyo nchini Zimbabwe, lakini kwanza Sami ambaye yuko Tanzania, hapo hali ikoje nchini Tanzania?
Leo hii Wizara ya Afya imetangaza kwamba mgonjwa wa tatu amepona maambukizi haya ya virusi vya korona, kwa hivyo ameruhusiwa kuondoka, lakini tunaambiwa pia kwamba kuna mgonjwa mwingine pia ambaye anaelekea au yuko mbioni kuruhusiwa kutoka katika kituo cha huduma za afya, kuruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kipimo cha mara ya pili kuonyesha kwamba hana maambukizi tena. Kwa hivyo inaonekana kuna taarifa nzuri zaidi hapa Tanzania, lakini umegusia swala la Zimbabwe na hiyo hatari ya njaa. Umoja wa Mataifa umeanza kampeni ya kuchangisha fedha takriban milioni 700, hizi ni dola, kwa ajili ya kusaidia watu takriban milioni 5 wa Zimbabwe ambao wapo katika hatari ya njaa, masuala ya huduma za afya, masuala ya elimu. Lakini pia Umoja wa Mataifa inajaribu kuisaidia Zimbabwe kuchangisha takriban dola milioni 80 kwa ajili ya kusaidia janga hili la corona. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo nchi mbalimbali barani Afrika lakini hata Ulaya pia wakati wanapambana na maambukizi haya ya corona, kuna matatizo mengine pia, kwa mfano kama vile masuala ya njaa. Lakini Mozambique, upande wa kaskazini wa nchi, kuna masuala ya uasi, magaidi wapo kule. Kwa hivyo kunakuwa na changamoto nyingi sana ambazo wanakumbana nazo. Lakini tukihamia nchini Rwanda, kuna askari watano ambao wamekamatwa baada ya shutuma kwamba waliwabaka wanawake katika harakati au katika shughuli zao za kujaribu kuwazuia watu wasitoke nje. Na hii imekuwa tatizo kwa nchi nyingi tu. Hapa tunasikia hata kwa mfano Afrika ya Kusini kuna watu karibu 17,000 wamekamatwa baada ya kuvunja amri ya kutawanyika nje. Sasa kumekuwa na ukosoaji wa namna ambavyo mamlaka lakini hata maaskari pamoja na wanajeshi wanapotekeleza amri hii, kwamba wanawakusanya watu wengi, wanawakamata watu wengi kiasi hiki kwa sababu wanazuia kukusanyika, lakini wakisha wakamata wanawakusanya tena.
Naam.
Kwa hivyo pamekuwa na mchanganyiko kidogo kuhusiana na hilo.
Sammy Awami, asante sana ukizungumza moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Sammy Awami alikuwa akizungumzia swala la Rwanda. Jeshi la nchi hiyo linasema kwamba limeanzisha uchunguzi baada ya baadhi ya askari wake kutuhumiwa kubaka wanawake kwenye mtaa mmoja mjini Kigali, wakati wa kipindi hiki ambako kuna marufuku ya kutotoka nje nchini humo. Marufuku hiyo ilikuwa inatarajiwa kumalizika mwishoni mwa wiki hii, lakini ikaongezwa kwa muda wa wiki mbili zaidi baada ya idadi ya watu walioambukizwa virusi vya korona kuongezeka na kufika watu 84. Mwandishi wetu Yves Bucyana ametuandalia taarifa hii kutoka Kigali.
Jeshi limeanzisha upelelezi wa tuhuma za ubakaji katika mtaa wa mabanda wa Kandongo jijini Kigali, ambapo wananchi wanaulizwa mmoja baada ya mwingine kama mashahidi wa matukio ya ubakaji. Askari watano wanatuhumiwa kubaka wanawake watatu mtaa huo wa watu wa kipato cha chini mnamo kipindi cha wiki mbili zilizopita, ambapo serikali ilikuwa imetangaza amri ya kutotoka nje kutokana na virusi vya korona. Askari hao ni miongoni mwa walioshika doria katika mtaa huo kuheshimisha sheria hiyo. Wakati huo huo, serikali imetangaza kuongeza kwa kipindi cha wiki mbili muda wa kukaa nyumbani, ikisema ni kutokana na kuongezeka kwa idadi ya wagonjwa wa virusi vya korona ambao sasa idadi yao imetinga watu 84. Kadhalika, serikali inasema wiki mbili za nyongeza, kuna uhakika wa mafanikio ya kudhibiti ugonjwa huo na kutangaza kwamba baadhi ya wagonjwa wanatarajiwa kutoka hospitalini mnamo wikendi hii.
Yves Bucyana huyo akiwa Kigali nchini Kenya. Idadi ya watu walioambukizwa virusi vya korona sasa imefikia 122 baada ya watu 12 kukutwa na virusi hivyo. Kenya imeshuhudia mtoto mwenye umri wa miaka 6 akipoteza maisha na huenda ndio mdogo zaidi kuathirika na korona mpaka sasa nchini humo. Serikali ya Kenya imesema hadi kufikia leo watu 1433 waliopo kwenye vituo maalum vya korona wameweza kupimwa. Wizara ya Afya hata hivyo imesema watu wapatao 617 katika vituo hivyo bado hawajapimwa kuona kama wameambukizwa au la. Mwandishi wetu wa Nairobi Ferdinand Omondi amekuwa akifuatilia kila kinachoendelea nchini Kenya na tunaungana naye hivi sasa moja kwa moja kutoka Nairobi. Ferdi.
Naam, Salim, vile ulivyosema kwamba hii leo kulitangazwa kwamba sasa Kenya ina watu 122 ambao wamethibitishwa kwamba wana virusi vya COVID-19. Aidha, ilitangazwa kwamba yule afisa mkuu wa serikali ambaye alikuwa anaugua sasa amepona, lakini sasa atafunguliwa mashtaka. Unakumbuka kwamba Gideon Saburi ambaye ni naibu gavana wa Kilifi alitoka safarini mwezi jana kutoka Ujerumani, ikiwa ni nchi ambayo ilikuwa tayari ina maambukizi mengi na sharti ilikuwa akifika hapa ajitenge, lakini baada ya kujitenga alienda afisini na kujiunga na wenzake, pia kukutana na wananchi, na baadaye alipolazimishwa kujitenga na kupimwa alipata na virusi hivyo, na kwa hivyo zaidi ya watu 122 ambao walikuwa wahusika wa karibu ikabidi watengwe. Hivi leo aliachiliwa Mombasa na makachero wa Kenya walimkamata na huenda sasa akakaa kwenye seli siku mbili wikendi hii, na siku ya Jumatatu huenda akafunguliwa mashtaka. Akipatikana na hatia, basi atapata kifungo cha kufikia kama miaka 3 au kutozwa faini.
Na Ferdi, na umekuwa ukitizama nchi jirani hapo Uganda, hali ikoje?
Ilivyo Uganda ni kwamba watu bado wanapata wakati mgumu sana ile ya kujiweka ndani, manake Uganda wamefungiwa kabisa kuondoka, yani lockdown, ili kuweza kuzuia kuenea kwa ugonjwa huu. Rais Yoweri Museveni alitangaza kwamba kuna kusafiri magari ya umma na pia kibinafsi na hata baisikeli na daladala zote zisitoke na watu pia wasitoke, lakini karibu watu 160 wameshikwa, ikiwemo wengine wenye maduka ambao walifungua maduka hayo na waliwekwa wengi katika kituo cha polisi cha Kampala Central, lakini kuna madai mengi kwamba wengi walionekana kuwekwa pamoja. Kwa hivyo sasa huo mwongozi ya watu kujitenga ili wasiweze kuenea ugonjwa huo haikuzingatiwa, lakini mkuu wa polisi katika stesheni hiyo aliweza kuambia BBC kwamba wote wanahakikishwa kwamba wanaosha mikono kisha wanatengwa vizuri. Na hivi sasa pia nimeweza kuweza kuona tweet moja kutoka kwa Rais Yoweri Museveni akiambia wenzake kwamba alivyosema watu wakae nyumbani au kusema wajifungie majumbani kwao, kwamba wanaweza kuondoka waende msalani, ila tu sasa wasijifungie kabisa kwamba hatawezi kukanyaga nje ya boma lao.
Naam. Naam.
Na nimeona kwamba sasa ni tweet ambayo sasa imeanza kuleta mjadala mkubwa tena.
Fredi, kabla sija kuruhusu turejee hapo hapo Kenya. Serikali imesema itachukua hatua zozote pengine za ziada kwa sababu Kenya sasa hivi katika eneo la Afrika Mashariki ndio inaongoza kwa maambukizi.
Naam, katika siku mbili zilizopita kumekuwa na ongezeko kubwa sana la watu ambao wana maradhi haya ya COVID-19, na Waziri Mutahi Kagwe alitoa onyo kwamba watu wakishindwa kusikiza mwongozo basi watalazimishwa kukaa, na kwamba likizo inakaribia, wiki ijayo kutakuwa ni Pasaka, na watu wameonya kwamba wasijaribu wakaenda mashambani. Lakini julikani, maanake hii imekuwa ni desturi kila mwaka watu kufika wakati kama huu wanasafiri. Sasa wamesema kwamba watajaribu kuona kama watu watakuwa wanasafiri, lakini kuna dukuduku kwamba huenda wakakaza kamba ili watu wasisafiri.
Naam. Ferdinand Omondi moja kwa moja kutoka Nairobi nchini Kenya. Maelezo zaidi kuhusiana na sakata zima la janga la corona unaweza kupata kwenye tovuti yetu bbc.com/Swahili. Taarifa za kutoka mataifa mbalimbali na idadi ya watu walioambukizwa na vifo pia unapata katika tovuti yetu hiyo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Nitakaporejea tutakuwa na taarifa zaidi kuhusiana na sakata la corona. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanaangazia ugonjwa wa COVID-19. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Imethibitishwa kwamba zaidi ya watu milioni 1 kote ulimwenguni sasa wameathiriwa na virusi vya korona na takriban watu 54,000 wamepoteza maisha. Tutazame picha halisi ya mambo yalivyo mpaka hivi sasa. Marekani ndio inaongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya maambukizi yaliyothibitishwa duniani ambayo yamefika takriban watu robo milioni kama unavyoona hapo. Na huku idadi hiyo ikiongezeka, Marekani imetangaza kuwa watu 6,000 nchini humo wamepoteza maisha kutokana na korona. Jiji la New York limetajwa kuwa ndio kitovu cha maambukizi na vifo. Watu wapatao 2,900 wamefariki dunia katika siku moja. Maafisa wa New York wamehimiza watu wote kuvaa barakoa wanapotoka nje.
We're advising New Yorkers.
Tunawashauri wakazi wa New York kujifunika uso wanapotoka nje na kuwa karibu na watu wengine. Inaweza kuwa ni skafu, inaweza kuwa ni kitu ulichojitengenezea mwenyewe nyumbani, inaweza kuwa ni bandana.
It could be a scarf.
Sio lazima iwe ni barakoa ya kitaalamu ya kufanya upasuaji.
Hata hivyo, rais wa Marekani Donald Trump amesema hana nia ya kutangaza amri ya kuwalazimisha watu kufanya hivyo kote nchini. Mshauri mmoja wa ikulu ya Marekani ameonya kuwa barakoa huenda zikawafanya watu kujidanganya kwamba pengine wana usalama zaidi.
And we don't want people to get an artificial sense of protection because they're behind a mask.
Hatutaki watu kujidanganya wana ulinzi fulani kwa kuwa wana barakoa. Ikiwa wanashika vitu, kumbuka macho yako hayamo ndani ya barakoa.
Because if they're touching things, remember, your eyes are not in the mask.
Ikiwa unashika vitu na kisha unayagusa macho, bado unajihatarisha kwa njia hiyo hiyo.
So if you're touching things and then touching your eyes, you're exposing yourself in the same way.
Hiyo ni Marekani. Barani Ulaya leo Hispania imeipita Italia kwa kutangaza idadi kubwa zaidi ya maambukizi ya virusi vya korona, ikimaanisha ni nchi ya pili sasa duniani nyuma ya Marekani. Hispania sasa ina karibu maambukizi 118,000. Watu 932 wamefariki dunia katika muda wa saa 24 zilizopita, idadi ndogo kidogo ikilinganishwa na ilivyokuwa jana. Huku janga la korona likizidi kuendelea, kumekuwa na taarifa nyingi za kupotosha kuhusu virusi hivi. Kuna ushauri bandia wa kitaalam na pia takwimu za serikali. Mwandishi wa BBC Wazir Khamsin anatuarifu kuhusu taarifa sahihi na zisizo sahihi.
Katikati ya pandashuka za ugonjwa wa korona, tunahisi ni jukumu letu kuwapa taarifa muhimu jamaa na marafiki.
Hapa BBC ni jukumu letu kukupa wewe taarifa zinazojiri na zilizo sahihi. Huko nje kuna taarifa mbalimbali, zingine si sahihi.
Na taarifa za kupotosha zinasambaa kwa haraka sana. Kama ujumbe utatumwa kwa kundi la WhatsApp lenye watu 20, alafu kila mmoja wao atume kwa wengine 20, na hili lifanyike mara 5, ujumbe unaweza kufikia watu zaidi ya milioni 3 ndani ya muda mfupi sana. Upotoshaji unaweza kuwa kwa njia nyingi. Mojawapo ni ujumbe wa kutuma kutoka sehemu moja hadi nyingine bila kuthibitisha katika makundi ya WhatsApp na mitandao kama vile Facebook, ukiwa na ushauri wa kupotosha au tiba zisizo mujarab. Na kwa sababu hizi zinatoka kwa rafiki unayemwamini, hata hufikirii kuhusu chanzo chake hasa. Mara nyingi utasikia kama ni kutoka kwa rafiki wa rafiki yangu ambaye ni daktari, mwanajeshi au anafanya kazi kwenye serikali. Kwa mfano, kumekuwa na sauti iliyorekodiwa kwenye WhatsApp. Inasikika sauti ya mwanamke akitafsiri ushauri wa rafiki yake ambaye unatoka kwa rafiki anayefanya kazi katika hospitali moja katika kisiwa cha Uhispania cha Gran Canaria. Baadhi ya ushauri ni muhimu kama vile kuosha sakafu vizuri, lakini pia kuna ujumbe wa kupotosha. Anasema kuwa jua linaua virusi na kwamba ugonjwa wa korona unaweza kudhibitiwa kwa kunywa maji ya uvuguvugu baada ya kila dakika 20. Hakuna ukweli wa kisayansi kwa madai haya.
Kama hauna uhakika kama ujumbe ni wa kweli au la, basi bora usiusambaze. Na kama chanzo chake hakijulikani ama hujasikia taarifa kama hiyo sehemu nyingine yoyote, kuwa makini sana.
Picha zilizopigwa kwa mtazamo tofauti zinaweza potosha sana. Kuna video moja ilisambazwa kwenye mtandao wa Twitter kutoka Italia ikionyesha magari ya wanajeshi barabarani. Uvumi ni kuwa walikuwa wanakabiliana na maandamano kuhusu swala zima la korona. Uhakika ni kwamba walikuwa wanarudi kutoka mazoezi yao ya kawaida ambayo hayahusiani hata kidogo na mlipuko huu. Wengine wetu tunaweza kusambaza ujumbe kwa marafiki kama mzaha au kuchangamsha baraza. Lakini hata kama wao hawatochukulia kwa uzito, wengine huenda wakadhani ndio hali halisi. Kwa mfano, madai kuwa simba waliachiwa kurandaranda barabarani Urusi kama njia moja ya kushika doria, watu wengine waliamini hilo. Si kweli hata kidogo. Sote tunataka kutoa ujumbe ambao tunaamini utawasaidia wengi. Lakini kabla ya kufanya hivyo, zingatia hatua zifuatazo. Taarifa hizi umezisikia sehemu nyingine? Chanzo chake ni thabiti? Picha inayoonyeshwa inaonyesha mazingira halisi? Kama hauna uhakika, basi itakuwa ni ya kupotosha, na una uwezo wa kuzuia upotoshaji zaidi kwa kutosambaza.
Ukihitaji ushauri wa kitaalamu, usitizame sehemu nyingine yoyote isipokuwa kwenye tovuti ya Shirika la Afya Duniani WHO. Na kama unatilia shaka usahihi wa taarifa, basi unafahamu wapi pa kutizama. Chanzo chako thabiti kama vile BBC.
Ni Wazir Hamsin huyo. Na kwa siku ya pili sasa, Italia imeshuhudia kupungua kwa idadi ya maambukizi mapya ya virusi vya COVID-19. Kasi ya kupungua kwa maambukizi mapya imepanda kwa asilimia 2.8. Hii inachangia kuonyesha ushahidi kuwa kasi ya janga hili inapungua kutokana na hatua madhubuti za kudhibiti maradhi hayo. Hata hivyo, idadi kubwa ya watu wanaendelea kufariki dunia, 837 ndani ya saa 24 zilizopita. Na Judith Joseph ni mkazi wa Naples, Italia au Napoli, na yeye hajatoka nyumbani kwa zaidi ya karibu wiki 4 sasa kama walivyoelekezwa na serikali. Tunaungana naye moja kwa moja akiwa Napoli. Karibu sana Judith. Mmeishije? Tuambie kwa kifupi kabisa hali ilikuwaje tangu mlivyotakiwa kukaa ndani?
Kwa kweli toka tumearifiwa au toka ili tatizo la COVID-19 kuingia Italy, watu walikuwa na wasiwasi na pia tulifuata masharti kwa sababu na serikali pia ilikuwa makini sana na kututhibitishia kwamba tufuate masharti. Na mpaka sasa tuna karibu mwezi mmoja na wiki sasa tuko ndani.
Na sasa mnafanyaje kwa mfano kwenda kuhitaji, kama mnahitaji mahitaji, kununua chakula pengine au kwenda dukani kununua mahitaji muhimu ya kila siku?
Kwa kweli kuna vibali ambavyo vinatolewa, tunatakiwa kupata hivyo vibali ili kwenda, kama unataka kwenda supermarket, maanake sehemu ziko zilizofunguliwa ambazo tunaruhusiwa kwenda ziko supermarket, pamoja labda una tatizo la hospitali au pamoja na bank. Kwa hiyo kwa sababu hiyo lazima uwe na fomu ambayo unajaza na kueleza unaenda wapi, na hata kama ukikutana, kwa sababu barabarani wako polisi wametanda wengi sana, haturuhusiwi kabisa kutoka, pamoja na soldiers all around. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kwamba kuwa na hiyo karatasi ukijaza unaruhusiwa.
Judith, wewe unatoka Tanzania, unawasiliana na ndugu na jamaa Tanzania, wanakuuliza nini na wewe unawaambia nini?
Kwa kweli nawasiliana sana na napata message nyingi sana kutoka nyumbani kwa sababu walikuwa na mashaka sana. Sisi kwetu ilikuwa inaongoza, na tunashukuru sasa kwa muda huu wa siku mbili tatu kidogo watu wanafungua. Kwa hiyo tunapata mawasiliano mengi na tunajaribu pia, kwa sababu Watanzania tulioko Italy tuna group za WhatsApp, tunawasiliana na nyumbani, tunajaribu pia kuwashauri nyumbani wajue hili tatizo, kwa sababu sisi ndio tukabili hapa ni kubwa sana na limekuwa la kusikitisha, kwa sababu kila siku watu walikuwa wanakufa.
Asante sana Judith Joseph, huyo mkazi wa Napoli akizungumza nasi moja kwa moja kuhusiana na sakata linaloendelea la corona, Italia ikiwa moja ya mataifa yaliyoathirika sana duniani. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Matangazo haya yanamulika janga la corona. Mimi ni Salim Kikeke. Tutakaporejea tutakuwa na habari nyingine zaidi za corona. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Matangazo haya yanaangazia ugonjwa wa COVID-19. Naam, vibarua wengi wameathirika katika kipindi hiki kutokana na shughuli nyingi za kila siku kufungwa kutokana na corona. Biashara nyingi duniani zimetetereka ama kwa kulazimisha kufungwa au pia kwa sababu za kiafya. Je, watu wanaosaka tonge la kila siku wanapambana vipi na hali hii? Mwandishi wa BBC Macharia Maina amezungumza na baadhi yao kufahamu wanavyokabiliana na changamoto hii.
Eneo hili lingekuwa limejaa wateja, wahudumu, kungekuwa na bendi pale ikijiandaa kuwatumbuiza. Hali hii imetanda katika nchi nyingi barani Afrika. Korona imewaathiri vibarua ambao wanalipwa kwa kila kazi ambayo wanafanya. Katika studio ya kutayarisha filamu inayomilikiwa na Auka Gecheo, hakuna kazi yoyote inayoendelea. Taa na kamera zimezimwa.
A lot of those of us in the freelance,
Wengi wetu ambao hufanya kazi za vibarua tunalipwa kwa kila kazi tunayofanya. Kuna kazi ambazo tulikuwa tumeshalipwa pesa za kuanzia, lakini sasa wateja wanataka turudishie pesa zao. Watu 30 sasa wako nyumbani, hawana kazi.
what, 30 people seated at home at the moment doing nothing.
Kwa mujibu wa shirika la kimataifa la leba, asilimia 80 ya wafanyakazi barani Afrika wako katika sekta isiyo rasmi maarufu kama jua kali.
Those of us in the freelance
Sisi tunaotegemea vibarua kama vile matamasha na kazi za kila siku tutaathirika wa kwanza, lakini hatimaye kila mtu ataathirika.
to everyone else.
Serikali tofauti za Afrika zimepiga marufuku mikutano na kufunga mipaka ili kupunguza maambukizi ya korona.
Uchungu mwingi,
Lakini kwa mwanamuziki Mutindi Mwasa, hali hii inatoa fursa ya kuzingatia mbinu mpya za biashara.
Inatulazimu sisi kama wanamuziki tufikirie njia zingine ambazo zitatusaidia kupata pesa. Mojawapo njia hizi ni kama kufanya concerts pale online, Facebook, Instagram. Sasa hivi tuna wakati mwingi sana, kuna mahali tunaenda. Kwa hivyo ukiweka pale online, watu wengi wako tayari kusikiza.
sina amani na kutafuta wewe.
Njia nyingine ambazo tunaweza kutengeza pesa ni unaweza ku create online classes. Kama wewe unacheza guitar, unaweza kutafuta students ambao wako interested.
Mutini Mwasa huyo akimaliza taarifa yake Macharia Maina kutoka Nairobi. Habari zaidi kumbuka unaweza kuzipata pia kwenye tovuti yetu bbc.com/Swahili. Habari mbalimbali hasa la sakata hili la corona unaweza kupata taarifa hizo. Takwimu zote zinapatikana, hali kadhalika picha na matukio katika nchi ambayo uliopo, kufahamu hatua gani taifa lako linachukua kukabiliana na sakata la corona. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Tutakuwa tena hewani siku ya Jumatatu wiki ijayo. Usikose kuungana nasi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Salim Kikeke na watakieni weekend njema na usiku mwema. Alamsiki.